Chakula ni kitamu wifi, kinanukia. Wifi yangu kweli we kiboko.
Asante wifi jamani, mbona kawaida tu hiyo. Si unanijua tena wifi yako mimi, sibahatishi, mkono ninao. Nikigusa chakula kimegusika. Sema kakaako tu, tamaa zake. Kaenda kuwaki mwanamke hata kupika akijui.
We, usiniambie huyu binti kupika ndo hivyo tena. Hajui kabisa. Makubwa haya. Sasa waga zamu yake waga anafanyeje?
We, ajulie wapi? Yaani, hakuna anachokijua. Ndo kakaako tena. Kaenda kujizolea mzoga kwa kitu gani? Yaani hakuna anachojua kufanya humu ndani. Usimuone mashauzi yote yale. Kupika hajui, hakuna anachojua. Kazi kumlisha bwana vichipsi tu. Hana lolote.
Lakini wifi, una uhakika kwamba sio ugomvi wa ukewenza kweli? Na nataka kuniambia binti hajui kabisa kupika jamani? Mbona mimi kama sikuamini amini? Naona tu kawivu kanakusumbua.
We naye ni wale wale. Koma bibi. Kama anajua kupika si unakuta ameshapika tukiwa umekuja humu ndani. Ulishamwona anapika? Ndio, sijui kupika ila nimeshakuwa mke mwenzio sasa. Penda usipende. Na bwana kanipenda hivi hivi, hata kama sijui kupika kanipenda. Upo nyonyo. Haya, wewe unajua kupika, kiko wapi? Mbona umepandishwa cheo? Eh? Ha, unalo, utaongea sana. Lakini ndio hivyo. Kubali, kataa. Mimi ni mke mdogo. Upo. Na napendwa kuliko wewe kwa taarifa yako. Hayo ni majigambo tu, haunitishi. Mimi naamini hapa kila mtu ana nafasi yake. Kupandishwa cheo kawaida, hata mwenyewe utapandishwa tu. Kama mume ni wa kuoa ataoa tu. Upo.
Hivi nyie mnagombana nini? Kutwa mnagombana. Hata sijui mnachogombea kitu gani. Webi mkubwa, kubali tu kwamba mumeo kashaoa. Mpo wawili sasa na mpatani.
Nini? Labda sio Mwajuma mie. Nipatane na nani? Nani nauliza nipatane naye mimi? Hivi hivi unanichukuliaje? Unaonekana umenisahau. Huyu hata ukawe mke mwenzangu. Na mimi sina mke mwenzangu. Mwajuma ni mmoja. Najua mimi wifi. Najua unanichukia sana, unaninafikia, unafikiri sijui. Lakini kwa taarifa yako sitetereki.
Hi, wifi, haya amekujaje? Mimi nakuchukia kivipi? Mbona mimi hata sikuchukii wifi yangu? Nimekuambia tukubali matokeo, ndo mumeo kashaoa sasa tunafanyeje? Lakini wewe kuta una hasira. Wewe unafikiri hasira zinaweza kukusaidia nini? Badilika wifi yangu, mkubali huyu mdogo wako tu.
Ukimkubali wewe imetosha. Sina haja ya kumkubali. Upo. Huyu ataondoka tu kama alivyokuja ataondoka. Labda mimi sio Mwajuma nakwambia. Mwajuma, mbona una hasira hivyo mwenzangu? Yaani unatembea kwa hasira hadi kidogo ardhi ipasuke. Yaani wewe hujui tu jinsi gani na hasira. Natamani nimkate kate mtu sasa hivi. We, kwa nini tena? Si wewe wifi yangu. Yaani mimi nilijua tu. Yaani kafurahia sana. Sema ndio hivyo tu ananinafikia. Kafurahia sana mimi kuongezewa mke mwingine. Yaani leo kaniuzi. Na nikirudi pale nyumbani ataondoka tu. Yaani sasa hivi inabidi aondoke, simtaki kwangu, mnafiki mkubwa yule. We, kafanya nini tena? Navyojua mimi wewe na wifi yako hamuelewani. Ila sasa hivi kweli atakuwa amefurahia, maana mimi ninavyomjua yule. Uwezi amini, anataka kuwalalisha huu ukewenza. Eti wo ni mkubali ule mke, eti mi niwe mkubwa yeye awe mdogo. Mimi sitaki jamani. Yaani mimi ninachoamini kwenye kichwa changu. Aka, sijaolewa mimi mke wa pili. Niko peke yangu. We, ila Mwajuma unakuelekea mwenzangu nataka kuchiti. Asa mwanamke ameshaletwa mpaka nyumbani kwako. Na mume kashakutambulisha.
Kwamba yule ni mke mwenzio. Wewe unakataa nini? Kubali tu. Nyie ndo wachawi wenyewe sasa. Yaani nyie ndo wanafiki wanafiki. Kwenda huko.